Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.
Mtazamaji wa Panga Classic TV, karibu katika habari mbalimbali za mataifa mbalimbali, ambapo tukianzia huko nchini Zambia, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Zambia, Esau Chulu, ametangaza matokeo rasmi asubuhi ya leo siku ya Jumatatu baada ya kupatikana hesabu za majimbo yote isipokuwa moja tu. Hesabu hizo zimeonyesha kuwa Hakainde Hichilema wa chama cha United Party for National Development, yaani UPND, amepata kura milioni 2,810,777 akimpita rais wa sasa Edgar Lungu kutoka chama cha Patriotic Front PF aliyepata kura milioni 1,814,201. Hata kabla ya matokeo rasmi kutangazwa, wafuasi wa Hakainde Hichilema na chama chake cha United Party for National Development UPND walijimwaga katika mitaa ya mji mkuu Lusaka na kushangilia ilipodhihirika kuwa mgombea wao alikuwa akielekea kwenye ushindi, na hii ikiwa mara yake ya sita kujitosa katika kinyang'anyiro cha urais wa Zambia. Hata hivyo, Bwana Edgar Lungu ameishukia tume ya uchaguzi na kusema uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Na mtazamaji, tukiachana na habari hiyo kutokea Zambia, na sasa tunaangazia habari nyingine ambapo idadi ya waliofariki kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililoikumba Haiti imepindukia watu 1200. Haya yanakuja wakati waokoaji wanaendelea na juhudi za kufukua vifusi vya majengo yaliyoanguka kuwatafuta manusura katika taifa hilo la visiwa vya Caribbean. Haya yanakuja wakati waokoaji wanaendelea na juhudi za kufukua vifusi vya majengo yaliyoanguka kuwatafuta manusura katika taifa hilo la visiwa vya Caribbean ambalo bado liko katika maombolezo ya rais wake aliyeuawa hivi karibuni. Katika mji wa Les Cayes, kama vile ilivyo katika miji mingine ilivyoathirika pakubwa na tetemeko hilo, idadi kubwa ya watu wamelala nje ya zilizokuwa nyumba zao, huku kukiwa na hofu ya mitetemeko mingine midogo. Na shirika la utabiri wa hali ya hewa la Marekani linasema kimbunga Grass kinakaribia kuipiga Haiti leo, jambo linalozua hofu ya mvua kubwa, mafuriko na mmomonyoko wa ardhi. Na Marekani imeahidi kuisaidia Haiti kukabiliana na mkasa huu. Na mtazamaji, na sasa tunaelekea moja kwa moja nchini Afghanistan ambapo baada ya kundi la Taliban kufanikiwa kupenya na kudhibiti mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, na kutoa madaraka, mataifa mbalimbali na mashirika ya kimataifa yameendelea kutolea kauli hatua hiyo. Zaidi ya mataifa 60 jana siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2021 yametoa kauli ya pamoja baada ya kundi la Taliban kushika madaraka nchini Afghanistan, yakisema raia wa mataifa mengine wanaotaka kuondoka nchini humo wanapaswa kuruhusiwa kufanya hivyo na kwamba viwanja vya ndege pamoja na mipaka inapaswa kubaki wazi. Katika kauli hiyo ya pamoja, Marekani sambamba na nchi nyingine zaidi 60 zikiwemo Australia, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Korea Kusini na Uingereza wana jukumu na wanawajibika kulinda maisha ya watu na mali ili kuhakikisha amani, ulinzi na maisha ya kila siku yanarejea katika hali ya kawaida. Mtazamaji wa Panga Classic TV, na hivi ndivyo tunavyohitimisha kuangazia habari kutoka katika mataifa mbalimbali hapa Afrika na nje ya Afrika. Nikusihi endelea kusubscribe channel yetu ya Panga Classic TV, share na kulike, pia usisahau kuweka comment yako. Asante.
Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.